Hali ya wasiwasi na hofu ilitanda katika mji wa Uvira ulioko katika mkoa wa Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka 2025 kufuatia kuwasili kwa mabasi mawili kutoka nchi jirani ya Burundi. Mabasi hayo yaliwabeba abiria waliokuja kuhudhuria hafla ya kuondoa maombolezo ya mwanajeshi mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC aliyefariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea hivi karibuni. Tukio hilo lilisababisha taharuki pale ambapo vikosi vya wazalendo vya kujilinda vinavyofahamika kama Wazalendo viliposimamisha mabasi hayo yakiingia mjini kwa lengo la kufanya ukaguzi wa utambulisho wa abiria. Kitendo hicho kilichofanyika katika hali ya usalama ambayo tayari ilikuwa tete kilizua hofu miongoni mwa wakazi na wasafiri. Kwa mujibu wa taarifa za awali, milio ya risasi ilisikika wakati wa ukaguzi huo, jambo lililoongeza hali ya sintofahamu na kuwafanya watu kutawanyika wakitafuta usalama. Hata hivyo, hali ya utulivu ilirejeshwa baada ya muda mfupi, ingawa tukio hilo limeacha maswali kuhusu uratibu wa usalama katika eneo hilo. Mwanajeshi anayeombolezwa alikuwa miongoni mwa watu sita waliofariki katika ajali ya ndege iliyotokea Jumamosi Agosti tariki 16 mwaka huu karibu na mji wa Kisangani katika mkoa wa Tshopo. Ajali hiyo ilihusisha ndege ya jeshi na ilisababisha vifo vya afisa huyo na mke wake na mlinzi wake. Mkoa wa Kivu Kusini na hasa maeneo ya Uvira umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha. Vikosi vya wazalendo vimekuwa vikijihusisha na masuala ya ulinzi, mara nyingine vikishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC, lakini pia kumekuwa na ripoti za mivutano kati yao. Tukio la Jumatatu linaangazia hali tata ya usalama katika eneo hilo ambapo uwepo wa vikosi mbalimbali na uratibu usio na uhakika unaweza kusababisha matukio ya kutisha kwa raia. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya mkoa wa Kivu Kusini au jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuhusu tukio hilo. Na habari zinazofuata ni ujumbe wa General Makanaki ambaye anasema kuwa hakuna M23 ambayo inaweza kaingia ndani ya mji wa Uvira.
Mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John, ingine jina ya kazi wanaita Kadandari. Kufuatana na hali ya usalama, ndio tunashukuru kwanza Mungu kwa kutufikisha kwa hii muda hapa kwetu Uvira. Tunashukuru Mungu juu Biblia inasema ni kushukuru kwa kila jambo, nasi tunashukuru kwanza. Na hatua ya pili kuhusu usalama, hakuna tatizo, watu wawe na amani, batu bawe na amani muzone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga na zingine sehemu zote hadi Kinshasa, batu bawe na amani, basiwe na wasiwasi aseme juu ya adui, tusifanze hivi, tusifanze kazi. Hapana, batu bawe na amani. Ndio, hakuna mtu mweneko mkongomani, batu yote ni bakongomani, lakini kuko bakongomani badamu na bakongomani bachafu bene kutafuta jina bakongomani kwa nguvu. Sasa bale abiko bakongomani juu mkongomani mwenyewe wala Murundi wala Mnyarwanda wala Mtanzania wala mzungu tu yoyote tu bene biko manchi za nje hawezi tafuta kabila na anajua kabila yake ni kabila fulani. Sasa hutatafuta kwa nguvu. Sasa ukishatafuta kabila yako kwa nguvu, maana yake huko mwenye ile kabila. Ndio. Journaliste, asante sana. Message napenda kujulisha Kongo yote mzima, wala bakongomani wala dunia mzima. Message ya kwanza ni kupenda kuwaelezea kama sisi wakongomani hatulali, kama vile wazalendo wala kama vile Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alali, iko mkongomani alisi, iko mkongomani mwene iko na susia nchi yake, kwa maana angekuwa mkongomani mwene kupenda nchi yake kama vitu ishaharibika Kongo mzima, lakini kuna kitu kiko mkatikati yake. Message ni niko nayo kuhusu wakongomani, napenda kuwajulisha tushimame na mshimamo moja kupigania nchi yetu, surtout wazalendo, tushimame Kwa mstari moja, tuache mambo ya maréunion, mambo ya maréunion ya kisivile ya bachuruzi, ile ndio inakuwaka naharibisha mambo. Sie tuko bajeshi, tufuate vyetu vya kijeshi, kazi yetu ni vita, tusaidiane na FARDC. Na félicitation kwanza kwa commandant secteur hapa mwenye kwa hapa na commandant région mwenye alikuya, kwa maana tuko nabo bega kwa bega. Na neno ya kufuatisha pale, napenda kuzungumza nini, kuko bitu yene yendelei mu nchi za pembeni yetu, na yuwa Burundi iko pale, Tanzania iko pale, kuko mambo yanayoendelea Tanzania. Kuna message mimi niko nazo Makanaki Kasindiga John, haiko ya kulomba, iko ya kutafuta. Kuna batu biko na matenalie Tanzania, bale batu abiko bakongomani, hapana, abiko bakongomani ni batu, lakini abiko bakongomani, biko na zingine sura za samarke moya hivi na sauti zingine zingine zinazifanani za Kikongo, me biko na matenalie pale, ni batu ya kutosha, biko pale Tanzania, na objectif yabo banapenda bashuke Kalemie. Sasa bale batu abana silaha, bana biko maétat civil, lakini banapenda bashuke Kalemie. Bale batu mimi na bakamata suspect, na bale batu sie wazalendo kama vile wakongomani tunaona biko suspect, hatutaki bale batu Tanzania ibaruhusu bashuke kuingia nani Kalemie wala mwichi yetu ya Kongo, hatutaki kabisa, yaani ile kabisa hatutaki. Message napenda kuambia serikali, haiko message ya ongo, ni ya ukweli. Mimi Makanaki nazungumza saa hizi, sie tuko wapambanaji, si kazi yetu ni vita, sisi ni mbolea ya nchi. Jamais tutakimbiaka nchi yetu juu ya risasi, hapana. Wamwe tuwe mbolea ya nchi. Message napenda kuambia rais, message napana kwa Kongomani yote wala ulimwengu mzima, sisi wazalendo déjà tuisha maliza kikao ya kwetu kuanzia hapa hadi Shaba kule Makalemi. Tunataka déployer Kalemie yote mzima kuanzia kuport na kuaéroport mbo tunapasha tia wazalendo kuile mabivuko yote juu pasikuwe batu itakuwa natoka Moba Kalemie Tanzania inge Kalemie bila bazalendo kuicontrôler. Hapana, il faut tunakuwa contact na FARDC na wazalendo, tuwe tunacontrôler kila mtu na kila bato inaingia, bale batu wanatoka wapi na banaendea wapi na banakuya fanya nini. Ndo objectif yetu na ndo objectif yangu mimi Makanaki Kasindiga John. Mimi sina muda ya kuongea na viongozi wa Tanzania, yaani mi peke niko na akili timamu ya kuchunguza jinsi vitu iko naenda juu ya nchi yangu isiingililiwe kienyeji. Hapana, kuna kitu naendea chunguza bila kuambia mwenzetu Tanzania. Ha? Mi nachunguza tu, naona na macho, huyu mtu ni Mtanzania, huyu mtu si Mtanzania, huyu mtu swata na déborde kama vile commerçant kuingia Tanzania, lakini sio commerçant. Mais Tanzania namkamata kama vile commerçant, Tanzania inamgérer kama vile mtu tu vile tu anaenda chumba, anaenda achimba maoro, anaenda lima, kumbe ni ennemi ya ingine nchi. Sasa na mie gisi nifanya suivi ya kwangu Makanaki, wala kama vile sisi Wakongomani tuchafanya suivi Tanzania, bale batu biko suspect, hatupendi batu bakuingia Kalemie, hatupendi batu mingi mingi ya kukia na matenalie yabo yene bali forme kama wapi o banaingia Mkongo. Hatupendi kabisa bato ya kuingia Kalemie na batu tena, tutaki kwa haraka, hatutaki tuisho na suspect. Ndio mimi siwezi zungumza vya mingi sana juu hapa Kageregere na hapa Gongwa Muramvya na hapa kwenye niko ni karibu sana. Sie kuanzia pale Ndegu centre tunaenda Kagogo, tunaenda yani tunafika Kagogo, tunaingia Munanira, tunaingia Kirungu, tunaingia Kitala, tunaingia Kataka, tunaingia Kitu Gomba hadi gisu nafika Fizi, mwili tu milima ya katikati yote ni wazalendo. Na hadi tunapanda tena Masango, tunaenda fasi Ruhu wala wanaita Malimba, kule kote ni wazalendo. Tunaingia fasi pale msoko ya kwanza fasi banaita Biziba, pale kote ni bazalendo. Sasa pale Biziba ni soko ilikuwa Banyarwanda tukaifunga pale yule ya Kirungu. Sasa kule kote ni sie. Sasa kama adui anajitahidi iko na nguvu, hakuna problème, ashuke. Lakini message napenda kuambia watu bachane na mabari ya maréseaux sociaux. Muwache ule mweneko na 1000 francs yake achuruze karanga, ule mweneko na 2000 yake achuruze mambombo na amani. Fungula dépôt yako, Kama utaenda Tanzania, kama utaenda wapi, ufanye makazi zako, achana na mambo ya masiasa ya kuwadanganya, ukimalizia mtai yako mnyumba juu ushindwe kuchuruza juu ya boga. Hakuna adui atafika hapa Uvira, na adui akifika hapa Uvira maanake Mungu akuwa omwe mie nikufe tu mipeke tu na nikufe tu nijipige tu, lakini naamini watu bakuwe huru, hakuna vita itafika hapa Uvira na hakuna Mnyarwanda atakanyaga hapa Uvira. Sio mimi Makanaki, ni Mungu na ni mapenzi ya Mungu. Ndio vile bwana journalist. Unaona kama mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Unanifuata journalist? Mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mahali kwenye batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mimi siwezi katala ile juu muzalendo iko mumungini, objectif yake kwa kunyanyasa watu, lakini kuna madosie kwa mumungini biko naletea wazalendo. Sasa kitu ndapatia tu conseil wazalendo, ule mwenye iko na prison ya kienyeji aachane nayo. Donc tugeuke washauri wa kushauria watu juu watu biko nakimbilia kwetu, tubasaidie kwa matatizo. Sasa kama watu wanakimbilia kwetu, isiwe tena kubanyonga, isiwe kupinire batu juu kishapiga mtu kama vile baba yako anakuzidia miaka ni laana. Na sie batu bakupigana vita hatustahili kuwa nachukiza batu. Donc sie tujicomporte kama vile bashauri, tuache makamba ya kuvamia watu, tuache makamba ya kufunga watu kienyeji, tuache fimbo, tuache bulevi, tuache masase mumungini. Ile kitu ndio itatusaidia. Me mambo ya kusema tufunga batu siwezi katala, juu batu ndio wanatuletea batu ya kufunga, lakini faut tujicomporte, tugere le madossier namna gani, tuwe bashauri, tusiwe batu ya kuchonganisha batu basisemeshane kesho. Hiyo washauri batasikia tu, batasikia tu. Biblia ikuumbiwa leo, Biblia iliandikiwa ndipo atazaliwa, lakini ipo inahubiria tu ile neno moja tu, na wakusikia nasikia, na sie wakusikia tu atasikia, ni repetition. Na mwenye atasikia masikio ya mbuzi nasikiaga mchungu, na hivi kamgeukia kitu moja. Silaha kufuatana gisi hali iko ya malerte, risasi haiwezi kosa kulia, lakini kwa hivi gisi masasa ilianza mbele na leo huko tofauti. Tunaanza enda tunabaonesha polepole, masasa istahili kulia kienyeji wala kwenye mtu anajiita iko commandant bataillon, commandant compagnie, commandant brigade. Sasa unajiita uko général, kisha tena pale kwenye uko risasi inalia, manake hauko général na uko kiongozi. Il faut tujicomporte kama vile wa viongozi. Juu kwenye général yeko risasi haiwezi lia, kwenye général yeko hawezi iba téléphone wala kuku ipotee, hapana. Lakini najua ndio bene tuko ndani, tunaendelea na kubaonesha na kuwafikia kila kiongozi kwa eneo yene anadhibiti, twende tunamuonesha na kumshauria. Ndio vile wa journalist.